Fresh, Matalent from MATALENT TV. Leo niko pande fulani hivi za Zanzibar Hill. Nimemgumia mshikaji mmoja hivi ambaye anajihusisha sana na movie, Bongo Movies. Lakini sio kesi, nitabonga naye, tajua kwa nini yuko hapa na anafanya nini na harakati zake za movie zinaendeleaje. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, niambie.
Fresh kama kawa.
Ah, safi sana.
Bana, kwa nini uko hapa mida kama hii?
Nimekuja kutulia tu hapa, si unajua weekend.
Au sio?
Eh, tunaangalia angalia mazingira, si unajua si wasanii hatupendi kujichanganya changanya sehemu. Kwa hiyo nimeona ili eneo linanifaa mimi kuja kukaa, nimekuja kutulia hapa.
Ya, nakubali. Ah, sawa sawa, nakubali. Vipi kuhusiana na harakati za movie?
Ah, nasema zipo vizuri kwa upande wetu, sijajua kwa upande wa wengine kwa sababu sisi mipango yetu na kama Smart Boys tunashukuru Mungu kwamba tunapambana na hatua tuliopo sasa hivi sio mbaya. Kwa hiyo naweza nikasema kwetu sisi Smart Boys mipango ya movie ni mizuri sana.
Ah, okay, sawa sawa, uko vizuri. Lakini Smart Boys ni nini? Ni kitu gani?
Smart Boys ni kampuni ambayo inahusika na mambo mengi sana. Humo kuna dancers, wanafanya music na pia tupo sisi ambao ni wasanii wa Bongo Movie, tunafanya movie. Sawa. Kwa hiyo ila haichagui, ukiwa na kipaji chochote unakaribishwa sana Smart Boys. Kwa hiyo kuna vipengele, ukija wewe unaweza kudance, unapelekwa unaonyeshwa bwana, unaweza kudance wale kule. Ukija wewe unaweza kuimba, unaonyeshwa wasanii wale kule. Ukija unaweza kuchora, unaonyeshwa wachoraji wale kule. Chochote unachoweza kufanya ambacho ni sanaa, Smart Boys tunakichukua, tunakifanyia kazi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama movie tunadili, kwa sababu mimi nadili na movie, naangalia kwamba upande wangu wa movie nafanyaje. Na tunashukuru Mungu kwamba tunapambana, kwa sababu sasa hivi tuna mikataba mingi DSTV, Azam TV. Kwa hiyo tunapambana kufanya kazi kupeleka kule. Kule mkishajaza mkataba, so sura yako, wanataka kazi, yani unapeleka kazi iliyo bora. Kwa hiyo nashukuru kabineti yangu, akina Sefu, akina Masudi Zumbe, tunafanya vizuri, yani tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafanya mambo Watanzania watuelewe kwamba hao watu wanafanya nini.
Ya, okay, sawa sawa. Kabla hatujaendelea sana, unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Jose lakini jina ambalo limezoeleka sana mitandaoni unaweza kuniita Jalex. Jalex ya ni msanii ambao nipo hapa Kigoma. Lakini naweza nikasema baba yangu wa sanaa ni Sefu. Ya Sefu ni mtu ambaye tulikuwa naye bado, yani bado wadogo hivi tunasoma. Na tulipambana kwenye sanaa, baadaye mishemishe tukatengana. Lakini baadaye nashukuru Mungu mishemishe zangu ziliporudi Kigoma tukaungana na tukaikuta sanaa Kigoma imepotea kabisa yani. Na ilikuwa kweli imepotea blaza. Kiasi kwamba tulikuwa tunaanza kufanya sanaa tunatafuta wasanii. Sasa kasi zinazosumbua ni za kike. Unawafuata watoto wa kike wanakuambia, sisi hatuwezi kufanya bwana. Sisi tukienda huko tunachoambulia ni mimba au ni kufanya vitu vingine ambavyo havina maana. Umeona? Kwa hiyo ikabidi tena kuanza kama semina kwanza kuwaonyesha kwamba bwana sasa hivi sanaa ni dili. Kwa sababu kuna baadhi ya watu walitaka kuchafua sanaa ya Kigoma.
Okay, sawa sawa. E bana, nipo na Jose Jalex. Kaongea vitu vingi sana kwa muda mchache. Yaani yuko vizuri. Ana uwezo wa kujieleza na ukamwelewa zaidi. Lakini kuna kitu amekiongea, Smart Boys. Ni kampuni kubwa inavyoonyesha kwamba inamiliki wasanii, waigizaji, inamiliki madensa, inamiliki na waimbaji. Ni kampuni kubwa sana hapa mkoani Kigoma. Lakini bado niko naye Jalex Jose, tutaendelea naye, tutapata mengi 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 zaidi kutoka kwake. Blaza Jose, kuna usemi usemao kwamba msanii anajiingiza kwenye masuala ya uigizaji kwa ajili ya kupata watoto wazuri. Ni kweli?
Wapo ambao wanafanya hivyo kwamba anaingia kwenye sanaa kwa ajili ya kupata hivyo hao watu. Kwa hiyo siwezi kuwasemea kwa upande wao kwamba inawezekana, lakini mimi nashukuru Mungu kwamba wapo wanawake kweli kwenye yani kama unavyosema wewe kweli ukiingia kwenye sanaa wanawake ni wengi sana. Kwa sababu unakutana na wanawake wazuri ambao hujawahi kutarajia katika mazingira ya kawaida kukutana nao. Aidha kwamba yani labda ukutane nao mazingira ya kawaida uwe na hela nyingi, uwe na sehemu, yani ndio utakutana nao. Lakini kwenye sanaa unawaona. Sasa ukisema yani kama hivyo unavyoongea wewe inawezekana pia, lakini mimi nashukuru Mungu kwamba mimi ni mtu ambaye na familia. Na familia na naipenda familia yangu. Kwa hiyo najua kazi yangu ninavyoifanya. Kwa hiyo na mipaka ya kazi yangu kwamba hapa bwana unaingia kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu utamuuzi mke wangu. Ukimuuzi mke wangu mimi nitakosa usingizi. Kwa hiyo naona hapana. Hii kitu haiwezekani. Japokuwa kweli kuna kipindi unaona kama mwanaume kwamba bwana hapo kama shetani anataka nipitie, lakini naomba nenda peke yako. Mimi shetani sitaki unipitie. Wewe nenda tu peke yako. Umeona? Kuna kitu nataka nikuongezee. Kuna wasanii wengi sana wana uwezo mkubwa sana, ila wamepotea kwa sababu wamejiingiza kwenye mapenzi. Unajua blaza, ukishajiingiza kwenye mapenzi ya sanaa, unajikuta una mwanamke mzuri. Sasa yule mwanamke mzuri anakuja labda siku ana scene ya kucheza na mtu mwingine. Unaona kama wanaleta mahusiano hivi.
Sasa moyo, si unajua moyo. Kwa hiyo ukijikuta ule moyo unaona sasa bora tutoke tu huku sisi tukakaishi kule. Baadaye mkaenda kuishi kule hela hamna. Sanaa ni hela sasa hivi blaza. Sanaa ni hela. Sisi tunapeleka kazi DSTV ni hela. Na kuna watu ambao wanaomba kurudi, umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho blaza, kitu kama hicho.
Mke wako ulimpata ndani ya sanaa au nje ya sanaa? Nataka kujua hilo Jalex.
Mimi mke wangu bwana tulikutana katika mazingira mengine tofauti na sanaa, na wala alikuwa hajui kama mimi nafanya sanaa. Kiasi kwamba hata sasa hivi ilikuwa kazi kumuelezea mpaka aje aelewe kwamba mimi nafanya sanaa. Kwa sababu akasema, na kama hivyo unavyoongea, umi unataka tu kwenda kutafuta wanawake.
Ah, okay, sawa sawa. Jalex, ushawahi kumsaliti mke wako?
Hapana, mimi sijawahi kumsaliti. Nampenda sana mke wangu. Nampenda sana yani. Kiasi kwamba yani siwezi kumsaliti yani, siwezi.
Au sio? Lakini unamfahamu mwanadada anaitwa Lili? Yupo kwenye sanaa na yeye. Inasemekana kwamba ndo mtu unayetoka naye sasa hivi.
Oh, uzushi bwana. Sasa mimi ngoja niwahi kwanza, kuna kazi nafanya.
Yep, ebane, huyu ni Jalex. Nilikuwa na Jalex Jose, ni moja kati ya wasanii ambao wapo katika tasnia ya uigizaji. Nimemgumia hapa Zanzibar Hill, lakini kuna machache nimebonga naye, nimejua japo kanikimbia, lakini nitamtafuta tena, tabonga naye. Matalent from MATALENT TV, mwendo ni ule ule, usisahau kusubscribe. Yale.